Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Septemba tarehe 2 mwaka 2022, Top Charts Africa waliachia list ya wasanii 10 Africa ambao upande wa YouTube wana idadi kubwa zaidi ya views, na maanisha total views. Na kwa haraka haraka nitakutajia list ambayo iliachia kwa mwaka 2022 mwezi Septemba, ambapo nafasi ya 10 ilishikwa na msanii kutoka hapa nchini Tanzania Rayvanny, ambaye yeye alikuwa na total ya streams ama views milioni 801 upande wa YouTube, akifuatiwa na Tekno akishika nafasi ya 9 kutokea Nigeria, ambaye yeye alikuwa na jumla ya views milioni 900 kwenye akaunti yake ya YouTube. CKay kutokea Nigeria pia akishika nafasi ya 8 kwa kuwa na jumla ya views milioni 908. Kundi la P Square wakishika nafasi ya 7 kwa kuwa na total ya views bilioni 1.02. Nafasi ya 6 ikishikwa na Mr Flavour ambaye yeye alikuwa na total ya views bilioni 1.03. Davido akishika nafasi ya 5 kwa kuwa na jumla ya streams ama views bilioni 1.16. Nafasi ya 4 ikienda kwa Fally Ipupa kutokea Kongo ambaye yeye kwa mwaka huo alishika nafasi hiyo ya 4 kwa kuwa na jumla ya views bilioni 1.19. Wizkid akishika nafasi ya 3 kutokea Nigeria ambaye yeye alikuwa na jumla ya views bilioni 1.42. Burna Boy akishika nafasi ya pili kwa kuwa na jumla ya views bilioni 1.50, na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Diamond Platnumz kwa kuwa na jumla ya views bilioni 1.92. Na ilikuwa ni total ama top 10 ya wasanii kutokea Sub-Saharan Africa. Sasa siku ya jana Februari 2, yani miezi mitano tangu ile list ya kwanza kuachiwa na Top Chart Africa, wamekuja na hii list nyingine ambayo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yameweza kutokea ndani ya miezi mitano, ambapo kwa kipindi kile Rayvanny alikuwa akishikilia nafasi ya 10, lakini kwa sasa ameweza kutolewa kwenye top 10, hayupo kabisa, na nafasi yake ya 10 imeshikiliwa na Rema ambaye ameweza kuingia hapa kwa mara ya kwanza kwa kuwa na jumla ya views milioni 888 kwenye akaunti yake ya YouTube, na nadhani ameweza kuingia hapo kutokana na mafanikio makubwa sana kazi zake mbili, Calm Down version ya kwanza na ile ambayo ipo na Selena Gomez, ambazo zote ni kazi hizo mbili pekee zinatengeneza mjumuisho wa views zaidi ya milioni 500. Nafasi ya 9 ameshikilia Tekno vile vile kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza, yupo nafasi hiyo kwa jumla ya views milioni 900. Na nafasi ya 8 ni kundi la P Square ameweza kushuka kutoka nafasi ya 7 hapa ameshika nafasi ya 8 kwa kuwa na views bilioni 1.06 licha kuwa views zimemount up. Nafasi ya 7 Mr Flavour ameshika nafasi hiyo kwa kuwa na jumla ya streams ama views bilioni 1.6. Pia CKay ameshika nafasi ya 6 kwa kuwa na jumla ya views bilioni 1.07. Davido ameshika nafasi ile ile ya 5 kama ilivyokuwa mwanzo kwa kuwa na jumla ya views bilioni 1.22. Fally Ipupa ameshika nafasi ile ile ya 4, lakini hapa ameweza kumount up upande wa views, kwani kwa mara ya kwanza alikuwa na views bilioni 1.19, lakini hapa na views bilioni 1.33. Wizkid ameshika nafasi ile ile ya 3 ambapo ana views bilioni 1.58, lakini pale mwanzo alikuwa na jumla ya views bilioni 1.42. Nafasi ya pili imeshikiliwa na msanii Burna Boy ambaye yeye kwenye listi ile ya kwanza alikuwa na jumla ya views bilioni 1.50, lakini hapa ana jumla ya views bilioni 1.88. Na nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz as usual, hapa ana jumla ya views bilioni 2.04, na kwenye list ya kwanza alikuwa na jumla ya views bilioni 1.92. So bado ameendeleza ubabe kwenye hii top 10 kwa kuwakimbiza wasanii wote wakubwa majiant wa muziki kwa hapa Africa upande wa views on YouTube. Lakini ukitazama vizuri hii top 3 kuna mabadiliko makubwa sana kwenye akaunti ya YouTube ya msanii Burna Boy ambaye yeye kwenye ile phase ya kwanza alikuwa na jumla ya views bilioni 1.50, lakini kwa sasa na views bilioni 1.88. Lakini views za msanii Diamond Platnumz mwanzo zilikuwa ni bilioni 1.92 na sasa ni bilioni 2.04, so zimeongezeka kwa uchache. Na msanii Burna Boy ndani ya muda mchache, ni ndani ya miezi mitano, ameweza kufanikiwa kupata jumla ya watazamaji almost milioni 300, so views zake zina mount up kwa asilimia kubwa sana, na Diamond Platnumz akitetereka kidogo, huenda hii nafasi akaipoteza hivi karibuni, ikiwa tu msanii Burna Boy ataendelea kuwa aggressive, lichokuwa Diamond kwa mwaka huu tangu uanze amekuwa serious sana back to back kwa kuziachia kazi nyingi ambazo zimekuwa na mapokezi mazuri. Hii hapa ni SnS Management.